Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu. Ninayo furaha kukuletea maneno ya uzima. Hebu tuombe. Neema yako yatosha Bwana, asante kwa ajili ya wakati huu. Semezana nasi kupitia neno lako ili utukufu wako ukaonekane. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba tukiamini hivyo. Amen. Nitaenda kuzungumza na wewe ama ninakuletea maneno ya uzima ambayo yana lengo la kukutoa mahali na kukufikisha mahali pengine. Ujumbe wetu wa leo unasema mambo hatari yanayoweza kusababisha usifike unakotaka kufika katika maisha yako. Mambo hatari yanayoweza kusababisha usifike unakotaka kufika katika maisha yako. Sasa jambo la kwanza ni roho ya hofu na mashaka. Jambo la kwanza ni roho ya hofu na mashaka. Mojawapo ya adui mkubwa wa maono ni hofu na mashaka. Roho ya hofu na mashaka hii imewasababisha watu wasifike wanakotaka kufika. Mashaka na hofu inapoingia ndani ya muhusika, uwe na uhakika sio rahisi kufika unakotaka kufika. Kama unafikiri natania, angalia siku moja Yesu aliwakuta wanafunzi wakiwa tayari katika mtumbwi. Alipowafika pale, Yesu alitembea juu ya maji. Biblia inaniambia Petro alipomwona Yesu akitembea juu ya maji, akamwambia Yesu, na mimi nataka kutembea juu ya maji. Yesu akamwambia, okay, waweza ukaanza kutembea. Kwa hivi Petro alipoanza kutembea, Biblia haisemi kwamba alipoweka mguu kwenye maji na alizama papo hapo. Aliweka mguu wa kwanza kwenye maji akaanza kutembea, lakini hofu ilipoingia na mashaka akaanza kuzama. Ndipo alipouomba msaada kwa Bwana kwamba amsaidie amuokoe, maana anazama. Umewahi kujiuliza kwa nini kabla hofu haijaingia moyoni mwake alikuwa anatembea, na kwa nini hofu ilipoingia alianza kuzama, alihisi kuzama? Ninataka nikuambie, ukitaka jambo ambalo ni hatari linaloweza kukusababisha usifike unakotaka kufika katika maisha yako ni hofu na mashaka. Usikubali katika kile unachokiamini au katika jambo lolote unalotaka kulifanya, roho ya hofu iingie ndani yako. Kumbuka siku zote roho hii inaletwa na shetani. Roho hii hupandikizwa na shetani, na lengo lake huwa anaileta ili wewe usifike kule unakoenda, ukatishe safari yako, ukatishe kile unachokiamini ama kile unachotaka kukifikia. Kwa hivyo ukitaka kufika unakotaka kufika, jitenge na jambo hili la kwanza hatari la hofu na mashaka. Ninasema roho hii haitokani na Baba, roho hii inatoka kwa shetani. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: kwa hiyo umezungukwa na mitego na hofu ya ghafla ya kutaabisha. Hofu inapoingia ndani yako, uwe na uhakika huwezi kupiga hatua mbele kufanya chochote unachotaka kukifanya, kwa sababu roho hiyo inapoingia huwa inakuja kukunyonya nguvu, inakuja kunyonya nguvu uliyokuwa nayo na kusababisha usiendelee mbele. Kwa hivi ukitaka kufika unakotaka kufika, jambo la kwanza, ondoa roho ya hofu. Lakini jambo la pili, ukitaka kufika unakotaka kufika, ondoa hali ya kukosa usalama wa ndani, insecurity spirit. Ondoa hali ya kukosa usalama wa ndani. Hali hii imewatesa watu. Mtu mwenye hii hali hawezi kufika anakotaka kufika. Kwa nini? Hata akiwa ana kampuni yake, amewaajiri watu, hali hii inapotokea ama roho hii inapotokea ya kukosa usalama wa ndani, atahisi tu kila wakati wale watu wana mpango wa kumuibia. Atahisi wale watu pengine wanataka kumpindua, wanataka kufanya chochote, pengine kuwaleta majambazi ili kufilisi.
Huduma, kazi yake, atahisi tu anataka kumpindua kwenye madaraka, hata kama ni katika huduma. Kwa hivi atakuwa na msongo wa akilala kidogo anahisi wanaweza wakafanya nini? Atapangua uongozi, mara anawaondoa hawa wazee wa kanisa, anaondoa sijui mashemasi, sijui mhasibu anaondoka kwenye kampuni, hivyo hivyo. Roho hii inapoingia kwa watu hujikuta wanakosa usalama. Kwa hiyo badala ya kufanya vitu kwa umakini, watafanya vitu nje ya utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho inayowatesa ndani, hawana usalama, wanahisi kutekwa kila wakati, wanahisi kama kuvamiwa, wanahisi kama kupinduliwa, wanahisi pengine labda huduma zao hazitapanda, huduma zao zitanenewa vibaya, huduma zao zitakuwa kwenye wakati mgumu hivyo. Lakini kumbe hata wale anaowawazia hawana hata mpango wala wazo la kufanya kitu chochote. Kwa mazingira hayo atajikuta anafanya mageuzi na mageuzi ambayo hayakuhitajika kwa wakati huu. Na kwa kufanya hivyo, badala ya kusonga mbele, atajikuta anarudi wapi? Anarudi nyuma. Ile improvement iliyokuwa inatarajiwa haitaonekana. Nini kimechagiza ama nini kimetokea? Ni insecurity spirit, roho ya kukosa usalama wa ndani imechangia na imechagiza kutokuendelea kwa hiyo huduma ama kuleta shida katika huduma husika ama kazi husika. Ziwe ni kazi za makampuni, iwe ni huduma ya Kikristo, iwe ni huduma yoyote ile, insecurity spirit, hali ya kukosa usalama wa ndani ikitokea, uwe na uhakika hao ambao wako kwenye nafasi za juu, hao ambao ni controller, hao ambao ni masupervisor, hao ambao ni wachungaji, hao ambao ni waangalizi, pengine maaskofu, hiyo roho inapokuwa ndani yao watafanya vitu ambavyo ni tofauti na walivyotakiwa kuvifanya. Lakini roho hii ikiondoka, utakuwa umetengeneza mazingira mazuri ya kufika unakotaka kufika. Jambo hatari la pili linaloweza likasababisha usifike unakotaka kufika katika maisha yako ni kukosa usalama wa ndani, insecurity spirit. Kwa hivi ukitaka kufika, hakikisha insecurity spirit, hali ya kukosa usalama wa ndani haiko ndani yako, imeondolewa. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni kuwaambia watu mapema, ama ni kuambia mapema watu wengine kile unachotaka kufanya. Si kila mtu anayekutakia mema, si kila mtu anayekupenda. The moment unaeleza hayo mambo yako unayotaka kuyafanya, uwe na uhakika wale ambao hawakupendi umewatengenezea mazingira mazuri ya kukuwekea beria au kukuwekea vikwazo mbele yako usifike unakotaka kufika. Ukitaka kufika unakotaka kufika, jambo hatari la tatu linaloweza likakuzuia ni kuyaeleza ama kuwaambia mapema watu mambo unayotaka kuyafanya. Ukitaka kufika unakotaka kufika, epukana na jambo la kwanza ambalo nimelisema pale. Nikasema roho ya hofu na mashaka isiwe ndani yako. Lakini jambo la pili nilisema ondokana na hali ya kukosa usalama wa ndani, insecurity spirit. Na jambo la tatu nikasema acha kuwaambia watu mapema kile unachotaka kukifanya. Kwa kufanya hivyo utafika unakotaka kufika. Mungu wa mbinguni akubariki. Usikose kusubscribe, kucomment, kushare, kulike. Shalom, shalom.